Sadaka kama huduma ndicho tunachokwenda kujifunza. Inaweza kuwa kitu chochote kinachoweza kutolewa kwa upendo kwa mtu mwingine au kwa miungu ili kuonyesha upendo bila kudai nini, fidia ama faida. Huwezi kwenda kuidai, si umeitoa kwa upendo mtu mwingine, utarudi tena kumdai kwamba naomba ile sadaka yangu. Sadaka hiyo inaweza ikawa muda, mali, inaweza kuwa hali na kadhalika. Katikati ya vyote hivyo ambavyo wewe unaweza kufanya, mmiliki wa vyote ni Mungu. Akibana pumzi akafanya akaweka karoki ngeti ngeti ngeti, hewa isiingie na kutoka ndani yako, huwezi kumtumikia mtu, huwezi kufanya kwa ajili ya mtu mwingine. Katika Zaburi ile ya 24 na mstari wake wa kwanza tupate msingi hapo. Neno la Mungu linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji ameithibitisha. Kama nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, wewe ni wakili wa muda ambaye umepewa kuvisimamia vitu hivyo ambavyo Bwana ameviwekeza kwako. Inawezekana amewekeza kwako mke, watoto, mali kama nyumba na vitu vingine, utaalamu fulani ameuwekeza kwako. Inawezekana ameweka ujuzi wa aina tofauti tofauti katika fahamu zako. Vyote hivi ambavyo viko ndani yako, Mungu amekuweka wewe kuwa kama wakili wa kuvisimamia. Na kama ni wakili ambaye amesimamia hivyo vitu, navyo akivihitaji atavichukua na kuvitumia kama atakavyo katika jina la Yesu. Haleluya. Kuwekeza hapa duniani tunajiwekea na kujilimbikizia, sio vya kwetu. Jenga nyumba nzuri, weka tiles mpaka kwenye dari huku huku kwenye nani huku huku huku, piga tiles kabisa kwenye huku kwenye babati huku, piga matiles kote. Lakini my friend, ukifika tu sehemu ya Mungu akazima kale ka switch ka hewa kache pata kipi. Tukimaliza kuweka chini, tunapiga sachi mifukoni kabla ya kupeleka mochwari. Tunaenda kuchukua ya shilingi 1,200 mita. Si mnaifahamu? Sukari sukari. Ile ndio inafaa. Ubao hatutachukua mninga, tunachukua wa mwembe. Tukimaliza kila kitu hapo, na wali tunapika, tunakula, tunaemea. Tunasema sasa, kwa kuwa hazina yako ilipo na moyo wako ndio umeshafika kwenye hazina, wewe kaa kwenye hazina yako. Huu mwili ni udongo na mavumbini utarudi, na udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Tunamaliza. Fikie. Na hata watu wangepata taarifa, hata kama ungekuwa ni mzuri kiasi gani kama Kifunyu, ukipata taarifa tu kama Kifunyu ameondoka, ni mchungaji, ameondoka. Mazishi saa ngapi? Ndio linalofuata. Hakuna tena. Lakini kumbe tunapochukua na kuweka vile vitu ambavyo Mungu ameviwekeza katika maisha yetu, tunapoamua kuvichukua tena na kurudisha kwa Mungu, tunaonyesha upendo. Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 12, wale wenye nguvu ndio wanaweza kupeka ufalme wa Mungu. Maana yake kama vile tunavyoweza kujifanya tukajaribu kutoa sadaka zetu, tunajaribu kutoa. Kumbuka kile unachokitoa hakipimwi tu kwa sababu kinaangaliwa. Mbingu zinakusanya. Si unaona hapa wote tumekusanya, eh? Si sawa? Tukishakusanya hivi tunateketeza kwenye nini? Kwenye moto. Kinageuka kuwa manukato mbele za Bwana. Harufu inasikika. Ikisikika harufu unauliza imetokea wapi? Hii harufu inaonekana ni nani? Zabuloni amefukiza uvumba. Aina yoyote, iwe ni ya mizimu, iwe ni madhabahu ya kimungu, madhabahu isiyopokea sadaka haiwezi kutoa majibu. Lakini Bwana anasema kitu kimoja, moyo ule ambao uko tayari kutoa dhabihu inayompendeza Mungu inafika sehemu kuwa harufu ya manukato.
Sasa ni nini kinachofanyika ili umshinde mtu wa duka la madawa? Maana yake ni lazima mkutanie kwenye kinyang'anyiro cha madhabahu. Anaposogeza sadaka na wewe unasogeza, mnaenda ngoma draw. Haleluya! Roho ya magonjwa ingeachiwa juu yako, Mungu anaweka mkono anasema hamna, hakuna hapo huyo mtu kuugua hapo. Unashangaa yule ambaye alikuwa anambania Mungu na nini shilingi 2000 ndio wewe unakutana naye. Yesu wetu apewe sifa. Haleluya, nagosheni. Sadaka kama huduma. Toa sadaka kama huduma, tunasababisha kuleta mioyo ya watu karibu na sisi. Sadaka yote unaitoa ya kugusa moyo wa mtu inafika sehemu ambako unaingia ndani yake, hakuna anayeweza kukutoa huko. Sikiliza. Kuna mtu alikufanyaga jambo jema mpaka leo unapoanza kuzungumza watu waliofanya mema lazima umtaje. Kama siku ile asinge kuwepo fulani. Kumbuka kuna mama mmoja alikuwa yuko hoi sana, yuko serious. Tafuta mtu wa kumtolea damu, kumuongeza damu. Nikaenda nikatoa damu kwa ajili yake. Akiona zungumza mazungumzo yake, utasikia kwa kweli siku ile kama shemeji usingetokea ukaniongeza damu. Jamani, sifikiri ni Mama Domi. Shemeji mwingine. Hatutakumbukwa kwa mali nyingi tulizonazo, hatutakumbukwa kwa utajiri mwingi tulionao, hatutakumbukwa kwa jinsi ya elimu nyingi tulizonazo, lakini tutakumbukwa kwa jinsi tulivyoyagusa maisha ya watu. Haleluya, haleluya. Utakumbukwa kwa namna ulivyoyagusa maisha ya watu. Na ukiyagusa maisha ya watu, manake upo kwenye nafasi ya uwakili wa kuhakikisha ufalme wa Mungu unatangazwa. Haleluya, haleluya. Kuna sadaka ambazo tunaweza tukazitoa tukazigeuza kama huduma yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma. Kuna mtu hata ufajiri hapa kanisani hajui unakaa wapi. Mtu hata kama angeukuta hata hapo wala hana haja nao. Lakini kuna mtu ambaye yuko tayari sasa hivi kuamka asubuhi saa 11 akisikia leo ni Jumapili, anakumbuka kitandani huyo na kanduka yake kichi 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 mpaka kanisani, anaanza kufajia. Geuza ule muda wake ameugeuza kuwa huduma. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapomwangalia huyu Dorkasi tunagundua kwamba alichokifanya aliigeuza sadaka yake kuwa nini? Huduma, akawashonea. Unamfanyaje Mungu kumsogeza katika mali zako? Unamfanyaje Mungu kumsogeza katika ofisi yako? Kuna hiyo vitu vingine ni kuiambia tu nafsi kwamba sasa mimi ndio mimi, na Mungu naomba tufanye taratibu katika hii kazi ninayoifanya. Kichwa kimoja ninachokisuka, bei ya hiki kichwa itakuwa ni ya kwako. Sasa fanya utaratibu mzee, isipokuwa kile kitakachokuwa cha mwisho ndio kitakuwa cha nini? Mungu, kwenye fungu hizi za nyanya nilizopanga 10, hili moja ni la kwako. Kile tunachokifanya tukimweka Mungu mbele, utayaona matokeo. Sitaki kusema nini Mungu anafanya nini kwangu sasa hivi, lakini nitasema kuna wakati nitafika nitasema, kwa sababu tulipoomba hapo wakati tunaanza mwaka kuna vitu tulimwambia Mungu.